Analysis yetu kwenye concept ya kwanza inaanzia hapa kwenye tukio la John kuweza kuwekewa dawa kwenye kinywaji, halafu Naomi pamoja na Tina wakaweza kumnasa. Swali kubwa ambalo hata nikikuuliza unaweza ukatoa maoni yako, kwa nini Naomi na Tina wamemteka John? Dhumuni lao ni nini? Binafsi nimethink kwamba dhumuni kubwa ni kumfanya Sandra aweke focus kwa John ili King apoteze concentration na kampuni na vilevile apoteze matumaini ya kuwa na Sandra, na mwenendo ukiwa mbaya kuhusu kampuni, mzee Tano anaweza mpandia juu King. Hili ndilo dhumuni kubwa ambalo mimi nimethink kwamba Tina ameliwaza ili kumchapa King. Sijui kama umepata concept, lakini wewe kwa upande wako unafikiri kuna nini? Binafsi nina fakti nne tofauti zinazoweza kuelezea namna matukio yanavyoweza kuonekana kwa next episode. Before that, hakikisha una subscribe, una like, then unafinya alama ya kengele ili kupata updates zaidi. I'm Timothy, now let's go. Fakti ya pili kwenye hii concept ya kwanza, siri ya John kutekwa na Tina inaweza kufichuka kupitia Naomi if asipoambiwa kwamba Zumba yu wapi. Unajua yupo kwenye game kwa sababu ya Zumba, right? Yes. So roho ya mzee Tano ipo kwa Sandra, si ndio? Na Naomi anampenda John, right? Je, kumpea kilevi hiki hujahisi kitu? Kuna masaa Naomi anaweza akatumia forcement ya kuweza kumbaka John, hatimaye ikaja kuonekana labda ana mimba, vitu kama hivyo. Lakini sijajua kwa sababu I don't know, mambo yanaweza kawa ni moto, ila nukuu hiyo concept. Lakini katika fact ya tatu, kama John akili zikamrejea akakumbuka namna Naomi alikuwa wa mwisho kuonana naye, na ndipo akajikuta yu mahali tofauti, hawezi kustuka. Itakuwa possible kama hata kama amini hata muona Naomi katika eneo ambalo amefikishwa punde tu mara baada ya kuwekewa kilevi na kuzima. Lakini fact ya mwisho, Naomi huyu aliahidi mbele ya Semeni kuwa atafanikiwa kupata anachokitaka, hawezi kuondoka mtupu. Je, ni nini ambacho anakihitaji kama sio kumpata John baada ya kumkosa Tano? Patamu hapo. I think unaona jinsi ambavyo mambo yanawaka moto. Sasa lazima tujifunze kwenye maisha kwamba kuna wasaa watu hutumia baadhi ya gaps kuweza kupenetrate au kupenyesha au kupenya tunasema kwenye baadhi ya vitu. But kwenye hii concept tunapata lesson gani? Sidhani kama pombe inaweza kupunguza mawazo zaidi tu pale itakapokuwa umeshamaliza kunywa ukalewa, pombe ikiisha mawazo yanakuja vile vile na unakumbuka mpaka deni ambalo maybe bank inakudai au akaunti yoyote ya mitandao inakudai, utakumbuka tu, na hata kama mkeo alikuwa amesema tuachane, utakumbuka tu. Tukija kwenye concept ya pili kuhusu Sandra pamoja na Win, binafsi nina fact mbili kwa sababu hapa chumbani mazungumzo yao inaonyesha kwamba Win ameelewa situation ya Sandra ambayo alikuwa akizungumzia na anaipitia, na huenda akawa ameamua kubaki, right? Maana kama angeondoka basi Sandra asingejificha kwa baba yake, angemwambia licha ya hayo, ona Win kaondoka. So mchakato uliopaswa kufuatia ni Sandra kuzungumza ama kuzungumzia lile swala la Win. Je, ilikuwaje? Mbona kama Suzy na Semeni wanafahamu kitu? Kwa sababu pale sebuleni ameona ni kama kulikuwa kuna majibu fulani hivi ambayo yanarahisisha uelewa kwamba kuna game ilipangwa kabla ya John kwenda kumfikia Win na kumchapa kofi. So kuna jambo wanaweza wakadiscuss kuhusu ugomvi uliotokea na action ya John kwao ilikuwaje. Lakini bahati mbaya hilo haliwezi kutokea kwa sababu John ametekwa, hivyo huenda lisipate nguvu ya kuzungumzwa. Kwenye maisha tunajifunza kitu kwamba usijaribu kufanya maamuzi ukiwa na hasira pasipo kujua sababu ni nini. Of course Sandra amemjibu John vizuri kwamba huyu si mfanyakazi kiasi kwamba unaweza kumfanya ambavyo unataka, right? Lakini alipaswa kufuatilia background kwamba ilikuwaje, na John asingekurupuka kwenda kumpiga kofi Win kwa sababu ameambiwa, lakini hakuwa na ushahidi. Kwa hiyo kwenye maisha tujifunze kufikiri kabla ya kutenda. Na kukumbusha, najua unafahamu, lakini nakukumbusha ili siku nyingine ukienda ukikutana na tatizo au jambo unakumbuka Timothy alishawahi kunikumbusha kuhusu kitu fulani au sabana, right? Yes. Sasa tuna kwenye concept ya tatu ambapo ndani yake kuna fact tatu. Mzee Tano na Semeni kimeshaumana. Hivi ni kweli kwamba Talaka iliyosainiwa Mzee Tano na Semeni wameachana. Licha kuwa Mzee Tano alisema, tuseme alimwaga cheche mbele ya Naomi kuwa yupo naye kimkakati na anampenda mke wake wa ndoa kwa maana ya Semeni, right? Si ndio eh? Yes. Even zile documents za mwanzo kuhusu talaka alizokuja nazo Semeni, Mzee Tano hakuzisaini. Mwisho wa siku aliziingiza chumbani na hakuweza kufanya chochote, si ndio? Sio kama nakumbuka? Yes. Sasa na vile Mzee Tano alionekana kumchanganya Naomi kwa kumwambia kila linaloendelea analijua pale ndani, kipindi Naomi anamwambia kwamba Semeni kafanya ABC, hizo mali ziwe upande wako, right? Yes, nadhani tunakumbuka. Na sijui itakuwaje kwa maana kwamba Semeni alikuwa, I mean Naomi alikuwa katika wakati mgumu, hali ni mbaya, anawaza itakuwaje. Mzee Tano hana mali na Naomi ni mgawa furaha. Ndicho ambacho Mzee Tano alikinukuu na kumwambia kwamba mimi kitokea sina mali, wewe ndio unayegawa furaha, kwa hiyo inapaswa kunipatia furaha. Japo alipoambiwa tuliona kama kachanganyikiwa hivi. I think ilikuwa ni mtego wa Tan kwa Naomi ili ajue, je, mbali na game ambayo wako nayo kuna kipi Naomi kinamtomasa akili. Labda kuna jambo nyingine nizungumzia kidogo. Inawezekana alikuwa na imani ya kumpima kwamba je, ana lake jambo nje ya game walionayo na atafanikiwa kwa namna gani na njia zipi ambazo huenda Naomi atazitumia. Unajua, mtu ukishamgundua kwamba huyu ni adui yako, lazima umpatie nafasi ya kujifanya kama huelewi, umechanganyikiwa, ili ufahamu nyendo na njia ambazo atazipita adui yako, si ndio? So yawezekana Mzee Tano anampima Semeni, amini anampima Naomi ili kufahamu, je, anawezwa, anafaa kuwa mwanamke mzuri wa kuolewa au kuna namna ambavyo yeye anahitaji, kwa sababu pasipokuwa na mali hamna upendo, pasipokuwa na mali hakuna furaha, si ndio? Maanake dhamira yake kubwa huenda ni mali au kitu fulani ambacho anakiona kwa Mzee Tano, isipokuwa haja concentrate kwenye game ambayo walikuwa wanaicheza. Nadhani mpaka hapo umepata concept, si ndio? Yes. Jambo la mwisho, unakumbuka John alipokuwa na King wanazungumza kuhusu masuala ya kampuni, amesema vyote beba, sawa, haina shida, ila Sandra hauwezi ukampata. Na huu ugomvi sina hakika kama unaweza ukafikia tamati, kwa sababu vita ni mbichi. Mzee Tano amesema kwamba kama Sandra akaendelea kuzungumza mambo yake ambayo anazungumza, kuna wasaa Mzee Tano anaweza kuja kumwathiri ama kumdhuru John, si ndio? Sasa wewe unapata picha gani hapo mbele? Kuna uwezekano mkubwa tukamshauri Sandra aweze kuondoka hapo nyumbani akaishi na John mara baada ya kupatikana. Drop comment yako, huende kaa possible. Lakini tunajifunza nini kwenye haya maisha? Mzee Tano amemamini King na kumsainisha, amini kumpatia uongozi wa kampuni ambayo anaihudumia. Lakini mimi nahisi kuna jambo la kitapeli huenda likaenda kutokea, kwa sababu King na mzee wake huenda wakapanga jambo ambalo sio zuri, kwa sababu wanamwamini mtoto, si ndio? Ehe, kwamba King anaaminiwa na mzee Tano, kwa hiyo chochote ambacho kitatokea kwenye hasara ya kampuni King ataweza kuhusika, lakini ataficha makucha yake mpaka kampuni itakapotapeliwa. Na akili zitamkujia John, amini mzee Tano baadaye kwamba mbona kama John hakuwa na nia mbaya ama nia ovu, laiti angekuwepo mambo asingekuwa haya. Lakini kwa saidi nyingine yawezekana John kupitia hasira alizonazo akaamua mambo mawili, either kudili na kampuni au kumtaifisha mzee kwa sababu ameshamkana kwamba si baba yake, si ndio? Right? So anaweza akaingia kwenye mchakato wa mawazo mabovu ya kuweza kumharibia mzee Tano maisha yake. Na katika upande mwingine nikasema labda ingekuwa ni muda sahihi sasa wa mzee Tano kuweza kufahamu maovu ambayo King alishawahi kuyafanya hapo nyuma kuhusu Sandra pamoja na Win, ingekuwa ni vizuri. Kwa nini amesubirishwa hivi? Tunasubiri surprise ambayo inakuja kwa next episode. I think mpaka hapo nimekupatia kile ambacho unastahili kwa brain na mambo yamekaa smart kwa head, ndio? Perfect. Hakikisha una subscribe, una like na kufinya alama ya kengele ili kupata updates zaidi. See you until the next time. Ciao.